Na uhali gani tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Starlight kupitia Star Religion, ni kukaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kinakujia sasa. Hii ni hotuba kutokea hapa MAGULUKENDA. Tuko MAGULUKENDA mtazamaji, na hii inapatikana hapa Buchosa, na kama umewahi kufika hapa Buchosa, ninaamini kwa kweli kabisa umewahi kubahatika kusikia MAGULUKENDA, na kwa hivyo kwa namna ya pekee kabisa tukukaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kinakujia hewani. Kipindi hewani ni Ibadani. Ibadani leo tupo hapa MAGULUKENDA na mtumishi wa Mungu leo yuko tayari kwa ajili ya kukubariki na somo la pekee sana. Somo ambalo linakujia jioni hii linasema saa ya hukumu ni nani mtetezi wako? Saa ya hukumu ni nani mtetezi wako? Mtazamaji, mimi siwezi kukwambia ni nani mtetezi wako, na kwa hivyo ninakualika kwa ajili ya kufuatana nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, na utajua ni nani atakayekuwa mtetezi wako. Na anayekuletea somo hili jioni ya leo ni mwinjilisti Peter Kilulu ambaye atakuja kukubariki jioni ya leo. Na hapa nyuma yangu ni kwaya ya Kakola ambayo itakubariki pia kwa wimbo mzuri. Lakini kabla hawajaimba wimbo huo, tutapata wimbo wa mkutano. Tutakuwa na wimbo wa namba 19, wataimba wimbo wa mkutano, na baada tu ya wimbo wa mkutano tutapata fungu kuu na ombi. Na baada ya fungu, kwaya hii hii itakuletea wimbo mzuri kwa ajili ya kukubariki. Endelea kufuatana nasi. Kumbuka hii ni Starlight kupitia Star Religion YouTube channel, andika Matendo ya Kanisa Media, lakini pia Starlight TV utatupata kwa uzuri kabisa kutoka hapa MAGULUKENDA. Bwana awabariki sana. Ulikuwa nami Esther Ayubu, mwenzangu ni Chazi pamoja na Hansi. Bwana awabariki.
Neno la Bwana kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 14 linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Nitarudia. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana bariki neno hili. Amen. Tuombe. Baba yetu muumbaji mtakatifu, mbingu na nchi na vitu vyote ni mali yako. Wanadamu wote waliopo katika kijiji hiki cha MAGULUKENDA na mahali pengine pote ni kazi yako ya mikono. Nawe unadhihirisha pendo lako katika maisha yetu wanadamu, maana unatupatia afya, unatulinda, unatupatia uhai ambao ni mali yako. Asante Baba wa mbingu na nchi na vitu vyote kwa rehema zote unazozitenda kwa ajili ya wanadamu. Jioni ya leo mtumishi wako yuko mbele yetu, ambaye sasa anaenda kusimama kwa ajili ya neno lako. Na leo tunaomba ukamwinue juu, akutane na utukufu wako wa mbinguni, nawe umtumie kwa ajili ya mkutano huu. Na wote ambao tuko mahali hapa na wote walioko mbali wanasikia sauti hii, na wale wanaokuja wote, tupatie uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, neno lako likawe mbaraka katika jioni ya leo. Asante kwa kuwa Baba umesikia, na mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, amen.
Tunajifunza somo linalosema saa ya hukumu, nani mtetezi wako? Saa ya hukumu, nani mtetezi wako? Ipo siku ambayo Mungu mwenyewe anaijua. Wanadamu wote, mimi na wewe, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu ili kujibu jinsi ulivyoishi hapa duniani. Je, wewe na mimi, mtetezi wako ni nani? Hebu mwanamume mmoja aje hapa. Mwanamume mmoja kuacha Ngelela asije. Mwanamume mwingine wa kwaya ya Kakola, kimbia basi. Nikisema mwanaume mwe mnakimbia, si mko wachache, hamko wengi. Kaa hapa, simama hapa, ujishike hivi. Siku moja nilihudhuria mahakama kule Shinyanga ya mtu mmoja aliyekuwa na kesi ya mauaji. Alafu mheshimiwa jaji akiwa na mavazi yake mekundu, ikafika saa ili yule jamaa aweze kuhukumiwa. Alafu nikasikia lile mlango linapigwa pu pu pu. Alafu nikasikia askari mmoja anailia kwa sauti kubwa huku amepiga saluti. Olwakumalija kile hakimu ligeshaga. Tayari mwendesha mashtaka amesema na kusema, Mheshimiwa hakimu, mshtakiwa fulani fulani, kesi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tokana na kifungu namba fulani fulani cha mwaka 70 fulani, ndugu fulani anashtakiwa kwa kosa la mauaji na mshtakiwa alishasomewa shtaka lake na kukana shtaka lake. Leo ni siku ya kusikiliza upande wa serikali. Mheshimiwa hakimu, haya wakili wa serikali yemela na kuemela. Likasema mshtakiwa wangu huyu hapa anashtakiwa kwa kosa la mauaji, lakini mimi nimefuatilia kutokana na kipengele namba fulani namba fulani, mshtakiwa wangu anatakiwa achiwe huru, maana aliua bila kukusudia. Umbe hole ntaka genege. Yulunga lunga yulunga lunga yulunga lunga. Siku iliyofuata huyu mtu akaitwa, akaambiwa huna kesi ya kujibu, uko huru, nenda nyumbani bwana. Haleluya.
Amen.
Saa ya hukumu, nani mtetezi wako? Msomaji wetu wa fungu kuu amesoma katika kitabu kile cha Mhubiri 12 fungu la 14. Hebu Ngelela tukumbushe tena.
Anasema, Mhubiri 12 fungu la 14.
Anasemaje? Anasemaje?
Anasema,
Anasemaje? Kama nilivyomjaribia huyu ndugu mwenye kesi ya mauaji, japokuwa hana kesi ya mauaji, ambapo siku moja alionekana hana makosa. Nani alimtetea? Nimesema alimtetea wakili wake au advocate wake. Sisi kanisani tunasema siku ya hukumu, hukumu ile inayokuja dhidi yako, inayokuja dhidi yangu, nani hakimu atakaye kutetea? Nani advocate wako atakaye kutetea? Samahani, sio hakimu. Mtetezi wako ni nani? Advocate wako ni nani? Hakimu ni Mungu, mshtakiwa ni wewe na mimi. Kosa ni maisha yako. Kwa hiyo maisha yetu tunayoishi kila siku hapa, Mungu ana sababu nayo. Mungu hana upendeleo wala hapokei rushwa katika kesi ile ya maisha yako, katika ile kesi yako ya maisha yako itakayosikilizwa huko mbinguni. Mungu hatapokea rushwa wala hataamua kwa upendeleo. Mpeni Mungu amina.
Amen.
Kama ulitenda mema, umejitendea mwenyewe. Kama ulitenda mabaya, Umejitendea mwenyewe.
ulijitendea mwenyewe.
Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimama je sote? Apimapo Mungu hakimu kila wazo na tendo. Tutasimama je sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
Tutasimamaje usiku ule siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu, Yesu hatusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
Angusha.
Wametangulia wafu kupimwa kitambo ndipo wahai, tutapokea neno la mwisho vitabu ni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Fumba macho tuombe. Baba, saa imefika tuweze kusoma neno lako takatifu juu ya hukumu yangu na hukumu yetu. Ninakuomba Mungu wangu, nifunike na utukufu wako. Neno lako la uzima ndilo lisimame mbele yetu likimuwakilisha Yesu Kristo, na kwamba tuweze kutambua ya kwamba wewe ni mtetezi wetu na utatuokoa ikiwa tutayatoa maisha yetu kwako. Jioni ya leo, njoo Yesu tuokoe katika hukumu ya mauti. Njoo Yesu tunyakue, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele, mahali ambapo tutaishi milele zote bila kuona mauti. Neno lako liweze kuwa taa ya maisha yetu siku ya leo, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Wakorintho ya pili 5 fungu la 10. Wakorintho ya pili 5 fungu la 10.
Wakorintho ya pili 5 fungu la 10.
Sawa.
Anasema fungu la 10.
Anasemaje?
Wakorintho 5 na lile fungu la 10.
Sikiliza.
Anasema.
Anasemaje?
Kwa maana
imetupasa inatupasa sisi sote
sisi sote, kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu,
kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo,
cha Kristo, ili kila mtu
apokee
ijara ya mambo aliyoyatenda,
apokee malipo ya mambo aliyoyatenda kwa mwili,
kwa mwili, kadiri alivyotenda,
kadiri alivyotenda,
kwamba ni mema, au ni mabaya,
kwamba ni mema au ni mabaya. Mungu anasema katika kitabu cha Wakorintho, Mungu anasema kila mtu anatakiwa apokee malipo, mshahara wa matendo yako uliyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Kumbe mambo yote tunayoyatenda hapa yana malipo. Kama wewe ni muongo sana, kuna malipo ya uongo. Kama wewe ni mwema sana, kuna malipo ya wema. Wataalamu wa Biblia wanaosoma na kwenda mbali sana wanasema hukumu ya upelelezi ilianza mwaka 1844 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Yesu alipoingia patakatifu pa patakatifu, aliingia pale kwenye kiti chake cha patakatifu. Ana kazi mbili. Kazi ya kwanza, anakuombea wewe mtu wa MAGULUKENDA ikiwa utaliamini jina lake. Haleluya. Namba mbili, Yesu anafanya hukumu ya upelelezi ya matendo yetu ili majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima au cha uangamivu. Danieli 7 fungu la 9 na la 10.
Danieli 7 fungu la 9 na la 10.
Anasemaje?
Danieli 7
fungu la 9 na la 10.
fungu la 9 Na unasoma mpaka la 10.
Soma mtu wa Mungu.
7 fungu la 9 anasema.
Anasemaje?
Nikatazama, hata viti vya enzi vikawekwa,
nikatazama, nikaona viti vya enzi vya
Mungu vimewekwa,
Na mmoja aliye mzee wa siku
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake
ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
yalikuwa meupe kama theluji, na nywele zake
na nywele zake ngoja nirudie, na nywele zake safi.
zilikuwa nywele safi kama.
Ngoja.
Mbona umeishia njiani?
Hapa nilikuwa nasinzia kidogo. Narudia.
Rudia.
Natazama hata viti.
Natazama hata viti. Si mumusaidie jamani.
Haya, Mungu anisaidie. Natazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi ya Mungu ni meupe kama theluji,
na nywele zake na nywele za kichwa chake
na nywele za kichwa cha Mwenyezi Mungu ni kama sufu safi.
kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti cha enzi cha Mungu ni miali ya moto,
na gurudumu zake
na kiti kile kina magurudumu, moto unaowaka.
moto uwakao. Fungu la 10, moto kama wa moto
Fungu la 10, moto, mto kama wa moto
utokao ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000
ukatoka, ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na maelfu kumi na maelfu kumi wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa.
wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Si nilikuwa ninaimba hapa kwamba tutasimamaje mbele ya kiti cha Mungu? Vitabu vikafunguliwa. Biblia inasema ya kwamba hukumu inayokuja atakayeisimamia ni Mwenyezi Mungu. Semeni amina wapendwa wangu.
Amen.
Atakayesimamia hukumu sio Peter Kilulu, wala sio kwaya ya Kakola, wala sio mchungaji wa mtaa. Atakayesimamia hukumu yako ya matendo ya maisha yako ni mzee wa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, ndiye atasimamia hukumu. Akaonyeshwa kwa njozi, Danieli akaonyeshwa kwa njozi, akamuona Mungu Baba ameketi kwenye kiti chake cha hukumu. Anasema nguo zake ni nyeupe kama sufu, nywele zake ni nyeupe, amekaa kwenye kiti cha moto, na mto kama wa moto ukazunguka kiti cha rehema cha Mungu, na 10,000 mara 10,000 na maelfu kumi mara 10,000 wakamtumikia, na vitabu vikafunguliwa na hukumu ikaanza. Sasa abo mugahayaga umungu olo wanja goto hukumu abiswege togo kuminga mine to tundagere moto elisumbe lya mwa Mungu lya moto na matanda lya moto isumbe uke oli bono belisumbe lya moto haho byalirwa nelisumbe kwe lya musamia mdenale bona nelya musamia ogo lyegera pakolanganwe polisi batatu lya mula isio muse kwe lelanganwe ba polisi banga batatu ege lya Mungu lolo ayo kusanga abantu olyaga maliwa na tojowa uko tage au Mungu chato keke tokontunda ke na moto ke elisumbe lya muhi bagosha olingosho kwesa na Mungu.
Batatu.
Mungu ndiye atafanya hukumu ya matendo yako. Kama wewe ulikuwa mtu mkorofi, utahukumiwa kwa ukorofi. Kama ulikuwa mtu mwema, utahukumiwa kwa wema. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii maiki muiangalie, inataka kutuletea shida. Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7.
14.
14 fungu la 6 na la 7.
14 fungu la 6 na la 7. 14 fungu la 6 na la 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na
Anasemaje? Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, anawahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, kabila Jamaa akasema, akasema, akasema kwa sauti kuu, na maji Mulungu, na maji Mulungu, na kumwogoha,
Akasema, akasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Olwakuno amakanza gakulekanyiwa nsango.
Msujudieni yeye,
Gojaga makanza gakulekanyiwa nsango gashikaga. Msujudieni twende,
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na maji wei obeja ligulu nase na nyanza Na nzwelo shaminze. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana akaona malaika anawaambia watu wamche Mungu na kumwogopa Mungu kwa sababu hukumu ya Mungu imekuja. Sisi tumekuja na kwaya ya Kakola kuwaambia watu wa Magulukenda, njoni kwa Mungu, hukumu inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja. Uwe umekufa utahukumiwa, uko hai utahukumiwa, mimi nitahukumiwa. Matendo yako yana sababu kubwa sana ya kupelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Biblia inaeleza kabla wanadamu hawajahukumiwa, habari njema ya ufalme itahubiriwa kwao. Wale watakaosikia wataokolewa, wale wanaodharau, tunapohubiri wanadharau, tunapohubiri wanakejeli, tunapohubiri wanatusonya, tunapohubiri wana bagututalahaga, mshahara wao upo. Mwenyezi Mungu atawapa sawa sawa na matendo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ataketi kwenye kiti chake na malaika watakuwepo na vitabu vitafunguliwa. Kipimo cha hukumu yetu ni nini? Yakobo 2 fungu la 11 mpaka 13.
Yakobo 2 fungu la 11 hadi 13.
Kipimo cha hukumu yetu ni nini?
Yakobo 2 fungu la 11 mpaka 13 anasema, Kwa maana yeye aliyesema,
Mpaka 13 inasemaje? Kwa maana yeye aliyesema ozagojinga,
usizini, pia alisema usiue.
Ndiye aliyesema usiue.
Basi japokuwa hukuzini,
nangelo lwego dajingile, aliyobulagaga,
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Abizaga mwenzi osilagilo.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa
longalonga kibingwe nakubeja kiti bantu abagire balekanyiwe ensango
kwa sheria ya uhuru.
Musilagilo shabutogwa.
Maana
olwanguno
hukumu haina huruma.
Onsango kutena kigongo.
Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeiona huruma.
Onsango kutena kigongo kule muntu atabone huruma.
Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
huruma Ekikumelejaga higore ya nsango. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Magulukenda, kwa heshima na taadhima, ninapenda niwaambie vipimo vitakavyotumika kufanya hukumu ya maisha yetu ni amri 10 ambazo jana tulijifunza. Kipimo cha hukumu itakuwa ni amri 10. Jana tulijifunza amri 10. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usiseme uongo. Ya 10, usitamane mke wa jirani yako wala chochote alicho nacho mtu. Hivyo ndio vipimo vitakavyotumika kupima maisha na tabia ya mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kweli mbinguni kuna vitabu? Hebu tupitie kwa haraka haraka. Je, mbinguni kweli kuna vitabu vya kumbukumbu au ni maneno tu? Hebu tupitie mafungu manne ya kwa haraka. Malaki 3 fungu la 16 mpaka 18.
Malaki 3 fungu la 16 hadi 18. Malaki 3 fungu la 16 hadi 18 anasema, Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao.
inasemaje? Ni kweli.
Naye Bwana akasikiliza.
Ni kweli.
Akasikia.
Ni kweli.
Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa.
ni kweli Ni kweli.
Mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana.
Sasa
na kulitafakari jina lake.
Asante, ishie hapo. Namba 1, kuna kitabu cha kumbukumbu.
Malaika wanaandika. Kama wewe leo umetembea huko, umefanya mambo mazuri, malaika wanaandika. Umetembea huko ukamtukana mtu fulani, malaika wanaandika. Umetembea huko ukaiba mihogo, malaika wanaandika. Umetembea huko ukasaidia mgonjwa, malaika wanaandika. Halafu matendo hayo yanatunzwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kule mbinguni, wala hawatunzi hapa duniani. Malaika wanapeleka taarifa mbinguni. Wewe unaishi hapa mwaka wa kwanza mpaka miaka 70 unakufa, unafikiria kwamba Mungu hajui. Mungu anajua kuanzia siku uliyozaliwa, kuanzia siku uliyokuwa unanyonya. Mungu anajua kumbukumbu zako zimeandikwa na malaika, watumishi wa Mungu. Wapeni amina malaika.
Amen.
Wapeni amina malaika.
Amina.
Zaburi 87 fungu la 6.
Anasema, Bwana atahesabu.
Anasemaje? Bwana atahesabu Anapowaandika mataifa.
awaandikapo mataifa. Huyu
huyu
alizaliwa humo.
Alizaliwa Magulukenda. Ya. Kumbe Mungu anajua na mahali ulipozaliwa. Mungu ana kitabu cha anwani. Kitabu cha pili ni cha anwani. Mimi nilizaliwa tarehe 6 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 4 miaka 62 iliyopita. Mungu anajua. Mungu anajua anwani yako wewe unajulikana. Nyumbani kwenu anawajua. Mungu anawajua. Kama mlizaliwa watoto 6, Mungu anawajua. Walio hai anawajua, waliokufa anawajua, wanaotenda mema anawajua, wanaotenda mabaya anawajua. Kazi ya Mungu itakuwa ni kuhukumu kwa haki. Itakuwaje siku ile Yesu atakapokuja? Ekobizakinehe bana Magulukenda olosukwe enghosha welelo ya sesa kagongo. Ekobizakinehe omutolemela kugwomu n'omutontala hello Mungu omu. Ekini watisesaga bagomana biza bembi bagakola na bapita kilolo gonga ya Mungu olungwana lo pita kilolo esuti ya 40,000 niyo yakushona na chalahani angwa gonga ya Mungu. Ila biza kinehe muntu Magulukenda siku Yesu atakapokuja ulita kinehe ulinakasemba. Hey, hebu kitabu cha 3 Mathayo 10.
Mathayo 10
fungu la 30 mpaka 33.
Fungu la 30 Mathayo 10. Fungu la 30 hadi 33. Anasema, Lakini ninyi,
anasemaje? lakini sisi,
hata nywele za vichwa vyenu,
hata nywele za vichwa vyetu Zimehesabiwa zote.
zimehesabiwa zote. Msiogope.
Mzagogoha.
Msiogope basi.
Mzagogoha lolo.
Bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Abiswe tuliba mpango kuliko tononi.
Basi kila mtu aliyenikili,
buli muntu uyo unizunya,
aliyenikili mbele ya watu,
muntu ose ose uyo uzunya, ngojaga pole pole, uyo unizunya habutongi bo bantu.
na mimi Anasema,
nane
na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akohaga uyo unizunya habanu nani nagonchale lina lyakwe kuli Seba Mulungu.
Bali mtu yeyote
aliyo muntu ose ose
atakayenikana mbele ya watu,
uyo unile mahabutongi bo bantu,
atakayenikana mbele ya watu,
uyo unile mahabutongi bo bantu,
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Une nagonne mahale Mulungu babo yale ngolo. Ishia hapo. Ndugu zangu wapendwa, mnaona tunang'ang'ana kuwaita. Wangapi wanapenda kumwamini Yesu? Njoo, njoo, njoni huko. Hata huko kwenye nyanya njoni, huko kwenye simba njoni, kwenye mashine njoni. Mnaona ninahangaika. Ni Biblia. Biblia inasema hivi, wale watakao mkubali Yesu mbele ya watu kama hawa, majina yao yanapelekwa mbinguni na Yesu atayatetea kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Simseme amina jamani.
Amen.
Mimi nakumbuka 1974 niliamini kwenye mahubiri kama haya. Marehemu Pastor Makwasa alikuwa anahubiri, akaita wangapi wanapenda kumwamini Yesu. Nikatoka, nilikuwa nimekaa huko, nikashikwa mkono na mwenyekiti wa mahubiri Pastor Makwasa akaniombea. Ndugu zangu, Hakuna chenga. Kama unataka kwenda mbinguni, njoo uamini. Sasa wewe unataka tukutafute wapi? Maana sisi tumekuja hapa, tunatumia muda wetu wote kwa ajili yako. Wewe nafasi yako ni kumwamini Yesu tu. Hautaulizwa na mtu. Hata kama ulikuwa mzinzi, hatutakuuliza. Hata kama ulikuwa mwizi, hatutakuuliza. Hata kama ulikuwa mchawi, hatutakuuliza. Nulu oli nani tutarakubuja. Hiyo ni siri yako na Yesu. Simuseme amina.
Amina.
Mungu ana kitabu cha maelezo. Hakuna jambo lolote utakalomficha Mungu. Maelezo yote yako yamechukuliwa na Mungu. Kitabu cha mwisho hiki ni kitabu cha muhimu sana. Oh, mbinguni kuna vitabu vingi. Ufunuo 20 fungu la 12, unaruka unasoma na la 15. Twende.
Ufunuo 20 fungu la 12. Ufunuo 20 fungu la 12 anasema, nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya
Twende. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, kiti cha enzi,
mbele ya hicho kiti cha enzi.
Akawaona wafu wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa, mama yangu, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa
na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa, katika mambo hayo yaliyoandikwa, katika vile vitabu
katika mambo hayo yaliyoandikwa kwenye vitabu hivyo, Sawa sawa na matendo yao.
sawa sawa na matendo yao. Fungu la 15.
15.
Na iwapo mtu yeyote
Ya bebe ya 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 ehe.
Na iwapo mtu yeyote
ya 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 ehe, na iwapo
hakuonekana,
na iwapo mtu yoyote wa Magulukenda hakuonekana kwenye kitabu cha uzima, ilikuwaje?
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana,
hakuonekana ameandikwa, katika kitabu cha uzima,
hakuandikwa humo katika kitabu cha uzima,
alitupa katika lile ziwa liwakalo moto.
Oponyiwa mianza ya moto. Mtu mmoja akaimba, hakika Bwana Yesu atarudi na ujira wake mkononi, kumlipa kila mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Nikawaona wafu wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na wafu hao wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Ndugu zangu, watu wa Magulukenda, sipotezi muda wala sijuti kuja kuhubiri hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sipotezi muda wala sijajuta, maana leo na kesho kuna watu wanaokolewa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaokolewa. Wala waimbaji wa kwaya ya Ushuhuda kutoka Kakola, imbeni sana.
Amen.
Mpaka hii miti itetemeke.
Amen.
Maana kuna watu wataokolewa kutoka kwenye moto, ziwa la moto.
Amen.
Hey. Wewe kama ni mjanja waulize wale wa enzi ya Nuhu walichemsha. Je, nani watakuwa mashahidi wa kesi yetu? Waebrania 12 fungu la kwanza mpaka 3.
Waebrania 12 fungu la kwanza hadi la 3.
Nani mashahidi wake? Si wewe siku ile unazini pale, unazini Kalebezo na yule mwanamke, si ulikuwa peke yako? Hakuna baba aliyekuona wala mama. Na siku ile ulipokuwa Nyehunge, wewe mama wa familia, ulipoenda kuiba ndoa, ulikuwa na yule bwana mfanyabiashara wa madini yule, si ulikuwa peke yako? Si ulikuwa peke yako? Hakuna aliyekuona. Siku ile mlipoenda safari kule Geita, si ulikuwa peke yako? Sasa nani amekuona? Biblia inasema wapo wanaoona hata kama watu hawaoni. Hii, bagosha wale wao, hebu mwambie jirani yako, wapo wanaoona hata kama watu hawaoni. Mwambie hapo jirani yako, wapo watu wanaoona. Wapo, asante. Mungu akubariki. Wapo wanaoona. Waebrania 12 fungu la kwanza mpaka la 3.
12 anasema, Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, Namna hii na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza amani yetu, imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau na kudharauliwa
Anasemaje? Ndio, ndio, Ndio. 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 Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ishi hapo.
niishie hapo.
Ishi hapo, mna shida.
Haya.
Ishi hapo. Sisi ndugu zangu tumezungukwa na wingu la malaika. Malaika ni wengi, wanafananishwa na wingu. Siku ile Yesu anakwenda mbinguni, alichukuliwa na wingu. Lakini wale wanaosoma vizuri kama akina Baraka wanagundua kwamba hayakuwa mawingu, kumbe ulikuwa ni wingi wa malaika waliomwijia Yesu. Simseme amina. Siku ile tutaijiwa kwenda mbinguni, litakuja wingu, lakini kumbe ukisoma vizuri ni wingi wa malaika. Hapa Magulukenda kuna malaika wengi wa Mungu wanatembea hapa, wanaona kila jambo mnalofanya, wanaandika. Kwa hiyo kama wewe unafanya mambo mazuri yanaandikwa. Hakuna atakaye kudhulumu uzima wa milele, ili mradi tu wewe ulikubali kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo mashahidi ni malaika. Mshtaki wetu ni nani anayetushtaki? Petro ya kwanza 4:17.
Petro ya kwanza 4 fungu la 17.
Alafu utakwenda 5 fungu la 8. Twende.
Anasema, Kwa maana wakati umefika, wa hukumu kuanza, katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao, mwisho wao, wasiotii injili ya Mungu
Anasemaje? Wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu mwisho wao, mwisho wao waliokataa injili ya Mungu Hey, katekeleki onsango goliza gogwandija gambazunya olugika abazunya bagulekanya kwa nsango abane mamungu egubiza kinehe.
utakuwaje?
Sikilizagi 5 fungu la 8.
Anasema, Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, kama simba ungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze,
Anasemaje? Muwe na kiasi na kukesha, mshtaki wetu ni Ibilisi, kama simba anayenguruma, anatafuta watu kuwameza. Shetani ndiyo mshtaki wetu. Shetani kwa nini anazunguka? Kwa nini shetani anatapatapa? Anawashawishi watu wafanye dhambi. Ngoja nikwambie, shetani aliishi mbinguni miaka mingi, anaujua uzuri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Anaujua uzuri wa wapi? Wa mbinguni. Mbinguni hamuna kuchoka. Mbinguni hamuna majembe ya kulima koliakuke. Hey, tulayo mweka mweka, tulayo mweka mweka,
abo sabo twatumamaga,
tulayo mweka mweka, tulibi kendeka kendeka, tulabi kendeka kendeka, abo sabo twatumamaga, tulaye kendeka kendeka. Kwano ngodo jie na tugembe tujire kulia sinonoku toru hano kila siku kucha, kila siku mazishi.
sinonokolo,
Tumechoka, tumelia mno. Mtu mmoja akaimba, tumechoka duniani, twahitaji kwenda mbinguni, Bwana
twahitaji tumalize kazi.
Akaimba tumechoka hapa duniani, tumechoka. Kuna uzuri gani hapa? Mala waseserwa nyama, mala ochungwa likuhalia ndilo, mala ukupanzaga, mala ukusataga munda, mala wakachemva, mala kubyalila haha aha alubazwa makoye, mala unomogobimba, mala kimbaki. Hakuna raha hata kama u mzima, lakini maisha yetu ni ya shida. Tumechoka kuishi hapa duniani Mbinguni tunakwenda kupumzika.
kabisa.
Shetani anaona wivu kwamba hawa ndugu zangu hawa ni wababaishe, maana nisipowababaisha hawa wataenda kuishi milele na wataenda kuiona raha ya Mwenyezi Mungu. Niwaombe watu wa Magulukenda, muwe na masikio ya kiroho. Acheni kunitazama mimi, sikilizeni maneno ninayowaambia, muyaone kama ni ya kweli. Muje kwa Yesu.
Amen.
Tumieni nafasi hii Kumchagua Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nani atatutetea? Mafungu yetu ya mwisho. Nani atatutetea? Watu wa MAGULUKENDA, nani atatutetea? Nani mtetezi wetu ambaye tumemleta hapa leo tunamhubiri? Nani mtetezi wetu? 1 Yohana sura ya 2 fungu la kwanza na kuendelea.
Waraka wa kwanza wa Yohana na kuendelea
sura ya 2 na fungu la kwanza na kuendelea.
Anasema, Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya, ili kwamba msitende dhambi,
anasemaje? watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki,
tunaye mwombezi, kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye
kipatanisho
anayetupatanisha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu,
kwa kwa dhambi na makosa yetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Hata kwa dhambi za ulimwengu yote Yesu anapatanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamuinua Yesu jioni ya leo. Yesu ni mpatanishi wetu. Yesu ni mwombezi wetu. Yesu ni baba yetu. Yesu ndiye anayejibu maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwaletee kakisa, niseme nisiseme?
Sema.
Kuna kijana mmoja alikuwa na rafiki yake Mmasai. Yeye alikuwa mtu wa Mwanza. Walikuwa wanasoma naye enzi zile za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati wa Masai na Wasukuma walikuwa wanahasimiana. Leo hilo halipo. Tumpongeze Rais Mkapa, kesi ya Wamasai na Wasukuma aliimaliza. Mpeni amina.
Amen.
Mnaona wivu kumpa amina Mkapa? Mpeni amina.
Amina.
Hivi wewe unafikiri mchezo? Mimi niliona siku moja lori la Wasukuma limejaa maiti. Unafikiri alifanya kazi ndogo? Wasukuma wameuawa na Wamasai wamejaa tipa nzima. Ilikuwa shida. Sasa enzi zile za miaka ya 70, huyu kijana alikuwa rafiki na Mmasai, walikuwa wanasoma pamoja kule Arusha. Alafu huyu Mmasai siku moja akamwambia rafiki, si ututembelee na sisi kule kwetu. Ututembelee wewe si rafiki yangu, siku moja twende kule kwetu. Yule kijana akamwambia, hii nikienda kule kwenu wakigundua kwamba mimi ni Msukuma si wataniua? Akasema twende tu nitakusaidia. Ni tukiona hali mbaya nitakusaidia. Basi ilikuwa wakati wa likizo, wakaenda huko kwa Wamasai nyumbani, wakafika kule wakapokelewa kwa furaha na vifijo pale, wakachinjiwa mbuzi siku ya kwanza. Lakini tu walipofika Wamasai walipoangalia sura wakajua huyu sio Mmasai, maana hajui kuongea Kimasai. Wakajua huyu ni Msukuma, huyu ni halali yetu. Wakamwambia yule mwanafunzi mwenzao wa Kimasai, Yero, huyu rafiki yako iko mtu kutoka wapi? Anasema huyu rafiki yangu kutoka Musoma Simanjiro. Hamna, huyu hamna, huyu Msukuma. Akakataa, huyu si Msukuma, hamna, we Yero, huyu ni Msukuma. Vile Vimasai vikaanza kualikana, vikaanza kualikana, vikaanza kualikana, vikaanza kualikana, vikaanza kualikana. Kijana akamwambia rafiki, si nilikwambia kwamba watagundua tu kwamba mimi sio Mmasai, sasa tutafanyaje? Akasema sasa dawa ni moja. Dawa ni moja, kabla hawajawa wengi tutoroke, tuanze nikukimbize, nikusindikize mpaka mbali. Ilikuwa tu ni siku ya pili, Wamasai wanaalikana hapo wamuue. Haya, huyu kijana wakachomoka na rafiki yake wakaanza kukimbia. Vimasai vikaambia Yero, natoroka, ametoroka. Vikaanza kufuatilia, vikawaona, vikaanza kuwakimbiza, vikaanza kuwakimbiza. Saa 1 wanakimbizwa, saa 2 wanakimbia ya asubuhi, saa 3 ya asubuhi wanakimbia, saa 4 ya asubuhi wanakimbia, saa 5 wanakimbia. Masai wapo wameacha suruali na rubega nyuma, mikuki na miiko mikononi, na maumambo na mavitu ya kumuua huyu kijana. Huyu kijana anakimbia huku anamuomba Mungu, anakimbia. Ilipofika saa 7 yule kijana akamwambia rafiki yangu, nimechoka, sasa fanya ujanja. Anasema mimi sina ujanja, labda upande kwenye mti. Yule kijana akapanda kwenye mti mrefu.
Akaenda juu, amechoka. Saa 7 mchana Masai wanafika hapo. Wanafika hapo wengi zaidi ya 100, wakaanza kuimba nyimbo za Kimasai, wanashangilia kwamba tayari hapa, maana Masai akiua Msukuma enzi zile anaenda kuozwa bure, anapewa ng'ombe bure, anaenda kuzawadiwa bure, ni mshindi. Ilikuwa ni tamaduni za wakati ule, sio leo. Masai wanashangilia, wanaruka, wanatupa mikuki juu, wanaidaka, wanasema huyu tayari. Sasa yero, tujadiliane sasa tumuueje. Mmoja akasema, mwanangu, tumpige mshale mmoja alafu adondoke. Akasema sasa ukimpiga mshale sio utakuwa umemuua wewe tu peke yako, na sisi hiyo hamna. Sasa tufanyaje? Sasa huyu tumwambie ateremke. Hawezi kuteremka. Wewe Yero teremka. Jamaa hateremki. Niseme nisiseme?
Sema.
Wakati Masai wanajadiliana namna ya kumuua, yule kijana akamuomba mtetezi wetu. Sinawaambia tuna mtetezi wetu Yesu. Akamuomba. Nisema alivyoomba.
Sema.
Akafumba macho akasema, Mungu umeniokoa siku nyingi, lakini leo huwezi. Kwa jina la Yesu, amina. Mungu umeniokoa siku nyingi, lakini leo huwezi.
Huwezi.
Yesu alikuwa kule mbinguni anamwangalia. Sasa Wamasai wakasema tufanyaje ili huyu mtu tumugawane wote kwa wakati mmoja, na wote hawa watu 100 tuwe washindi, sio kwamba mtu mmoja muue. Wakasema kwa sababu hawezi kuteremka, tukate mti, alafu mti ukianguka tunaenda wote kwa pamoja, mwenye sikio anakata, mwenye mdomo, mwenye mguu, mwenye nini, wote Masai wanachukua. Wakasema hiyo sawa, wakapiga makofi, wakarukaruka, wakaazima panga mahali fulani, na lipanga alikuwa zuri, lilikuwa butu. Wakaanza kukata mti, wanaimba nyimbo za Kimasai, hololololo he lala helelelele ho lala helelelele ho la, wanabadilishana, wanazunguka mti, hololololo he lala helolololo he la. Limuti linakatwa, unajua watu wanakata wengi, hamna kuchoka. Limuti likaanza kufanya hivi keke keke. Sasa Masai wakasema usiuharakishe mti kuukata, tunataka uende pole pole ili tuje tumudake kama tunadaka kimpira. Alafu tunammaliza mara moja. Sasa mtu wakati tunafanya keke, kijana akasema sasa ndio mwisho wa maisha yangu, Mungu atanifufua siku ya mwisho, sasa nitafanyaje? Hili nalo ndilo shafika. Yule kijana rafiki yake ameshakimbia, ameondoka, amemwacha peke yake. Sasa Masai mmoja akasema hii mti haianguki, imeinama tu. Sasa mimi hata nisiwe mshindi, mimi nikate tu huku ili idondoke. Akakata mara moja, likafanya tena ko, likainama hivi. Wakati linafanya mchezo hivi, limuti lianguke. Wakasikia yowe ya Kimasai, yowe kali kabisa. Alafu wakaambizana, hebu keep quiet. Hebu sikiliza. Wakasikia mzee wa Kimasai kule amekimbia macho mbele mita 200, anapiga yowe, anawaambia watoto wa Kimasai, mnafanya nini hapo? Kule ng'ombe zimekwenda na Wasukuma, ng'ombe zote zimekwenda na Wanyantuzu, nyinyi mnafanya nini? Masai kwa ng'ombe hana habari na huyo mtoto na mtoto. About time, go home, wote nyumbani, macho mbele, wanakimbia kwenda kuokoa ng'ombe zimekwenda na Wanyantuzu. Huyu bwana akaachwa peke yake, hana mtu hapo, ni mtu anafanya gogo gogo. Akaanza kuanza kuteremka pole pole, lisije likamponda, akateremka pole pole mpaka chini, kidi, hamna Masai hata mmoja, na Mungu amemuokoa. Bwana
Amen.
Yesu ndiye mwombezi wetu. Kama alimuokoa kijana kwenye hatari kubwa hii, wewe leo tunakutazamia, ukimwamini Yesu leo atakuokoa na makosa yako yote. Kwaya ya Kakola, njoni muimbe wakati wewe unasoma fungu la Timotheo ya kwanza 5:24-25.
5:24.
24 na 25.
Anasema, Dhambi za watu wengine zidhahiri,
Anasemaje? Dhambi za watu wengine ni wazi,
zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata.
zatangulia kwenda hukumuni, Wengine dhambi zao zinawafuata.
Na 25.
25.
Anasema, Vivyo hivyo, matendo yaliyo mazuri, ya dhahiri, ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kustirika,
Anasemaje? Vivyo hivyo matendo yaliyo mema yako wazi, yako dhahiri, na yale yasiyo dhahiri hayawezi kufichwa tena mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzigo wa dhambi utabana mlangoni jamaa, kweli utabana mlangoni. Ukiwa muongo hauwezi kuingia jamaa, kweli hauwezi kuingia. Dhambi za wengine zinawatangulia, zitawazuia. Hizo dhambi zako mpe Yesu, Yesu azichukue, wewe utembee ukiwa mwema. Yesu atakapokuja uweze kuokolewa. Napenda kutoa wito jioni ya leo. Ni wangapi wanaosema ya kwamba saa ya hukumu itakapofika, Baba aweze kuwatetea, Yesu aweze kuwatetea, majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima? Kama ndio ombi lako, mimi ni wa kwanza, simama uungane pamoja nami.
Umefika wakati ndugu zangu wa kusambaza injili ya Yesu. Umefika wakati ndugu zangu wa kusambaza injili ya Yesu. Tuingie nyumba kwa kila nyumba tukiwa na wajumbe. Wajumbe hao ndio vitabu tuvigawe. Tuingie nyumba kwa kila nyumba tukiwa na wajumbe. Wajumbe hao ndio vitabu tuvigawe.
Matukio ya siku za mwisho
tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote,
tuvigawe,
mapambano na faraja nayo,
tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo,
tuvisambaze.
Matukio ya siku za mwisho
tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote,
tuvigawe,
mapambano na faraja nayo,
tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo,
tuvisambaze. Vitabu havi na hata lawama kwa msomaji anayevisoma. Vitabu havi na hata lawama kwa msomaji anayevisoma. Vitabu ni mhubiri wa kimya kimya kimya. Vitabu vinaleta wengi kwa Yesu Kristo. Vitabu ni mhubiri wa kimya kimya kimya. Vitabu vinaleta wengi kwa Yesu Kristo.
Matukio ya siku za mwisho
tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote, Mapambano na faraja nayo,
Tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo.
Tuvisambaze,
Matukio ya siku za mwisho,
tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote.
Tuvigawe,
Mapambano na faraja nayo,
tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo.
Tuvisambaze.
Matukio ya siku za mwisho,
Tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote.
Tuvigawe,
Mapambano na faraja nayo,
tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo.
Tuvisambaze,
Matukio ya siku za mwisho,
tuvisambaze,
tumaini la vizazi vyote.
Tuvigawe,
Mapambano na faraja nayo,
tuvipeleke,
mtapokea nguvu nayo.
Tuvisambaze.